Na jinsi uchaguzi umeweza kwenda. Hapa niko na mmoja ambaye alifika hapa mapema sana. Hebu tueleze jina lako na utueleze ulifika hapa saa ngapi?
Jina yangu ni Steven Otieno. Nilifika hapa saa 6 nikapata watu wamefurahi vile tulikuwa tunaenda mzuri, tukafurahi sana, lakini mwisho wake tukatoka na ubaya. Sasa hiyo ubaya tunaomba hivi, sisi tujipange tu vile maisha yetu itarudi chini na bajeti hiyo ya chini iko juu, wakuje wapange tu vile tutaishi sisi kama Wakenya. Hatuna mambo mingi.
Pengine Steven, tueleze tu pengine tulikosea wapi ama ni nini haswa haikufanywa vilivyo ndiposa basi tukajipata katika hali hii.
Sasa hiyo tuwezi jua kama sisi tuliona kama kampeni nayo walijaribu sana, Wakenya walijaribu, lakini kila kitu inakujanga inasindikana. Sasa tunakubali matokeo.
Bila shaka huyo ni Steven, mkazi wa hapa Kondele, ambaye anasema alifika hapa mapema sana akitaka kufuatilia moja kwa moja taarifa jinsi inavyotoka Addis Ababa. Na pia tumepata mkazi mwingine hapa ambaye atatueleza jina lake na bila shaka pia ataweza kutueleza pengine hisia zake vipi katika matokeo ya leo.
Jina langu ni Elisha. Kwa kuwa nilifika hapa mapema, kwa kuwa nimetoka tu kanisani ndiposa nikuje nikatazame kile ambacho ndugu wetu ambao alienda kutujalia maisha huko amekuja. Na tukikija hapa hivi tumepata ujumbe ambao haijatufurahisha, lakini hiyo si mwisho wa maisha. Ningependa tu kuwajulisha Wanakenya wenzetu tuwe na amani, ndiposa Mungu atatujalia.
Naam, pengine nikuulize tu, ulifika hapa mapema na umeweza kuona jinsi wakazi wa eneo hilo wameweza kufika hapa na kufuatilia huu uchaguzi. Kama wewe mkazi wa eneo hilo unajihisi vipi?
Sijihisi vizuri kabisa.